Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na studio niko na mchambuzi wetu Elvan Sambuli. Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu kero zilizoibuka katika mradi wa usafiri wa mabasi ya mwendokasi, ambapo kwa taarifa yako mpendwa mtazamaji kwamba kwa siku mbili hizi umekuwa kuna vurugu kubwa katika vituo vya kukatishia tiketi za mabasi ya mwendokasi. Watu wanarundikana kwa wingi na wengine wanapita katika maeneo ambayo hayaruhusiwi na hivyo kuhatarisha usalama wao. Stambuli, nini kinasababisha hizi vurugu ambazo zinaendelea katika vituo vya kukatisha tiketi za mabasi ya mwendokasi?
Tumeambiwa kwamba tiketi hazipatikani kwa sababu ya matatizo ya Maxcom na UDART. Lakini nikirudi nyuma kabisa kuwakumbusha watazamaji wetu ni kwamba tarehe 30 mwaka 2016 nakumbuka kabisa mkurugenzi mtendaji wa UDART David Mgwesa aliwahi kuwaambia waandishi wa habari kwamba walikuwa na mpango kabambe wa kuachana na hizi tickets, na alitamka kabisa siku ile kwamba zile tiketi kwao ni matatizo kwa sababu anakusanya magunia kwa magunia ya uchafu, yani kwa tiketi. Kwa hiyo ili kuondoa tatizo lile akasema kwamba suluhisho pekee ni kutafuta smart card, na akasema kwamba mipango ilikuwa imeandaliwa na wananchi wakahamasishwa kununua smart card ambazo walitoa gross period, yani muda maalum wa kuziuza zile cards kwa shilingi 2000 kila moja, na wakasema kwamba baada ya muda huo zile kadi zitakuwa zinauzwa shilingi 5000 kila kadi moja kwa watu wazima. Lakini sasa nashangaa ule mradi umeishia wapi au alikwama wapi, haijaelezwa. Na mpaka dakika hii mgogoro huu umeshaingia, wamerudi upya kabisa sasa yani wanaturudisha nyuma sasa kadi zile za kuchana hivi. Na si ajabu kesho na kesho kutwa watarudisha zile kadi za kuzungusha hivi mashine ambazo walikuwa wanatumia UDA zamani. Sasa
Aprili 13 mwaka huu serikali ilitangaza kumaliza kutorudia mkataba, kutoingia mkataba mpya na wakala ambaye aliwekwa kwa ajili ya kukatisha tiketi ambaye ni Maxcom kupitia huduma yao ya Max Malipo. Kwa kipindi chote hiki hizi kadi ambazo nazizungumzia na tiketi zile za kielektroniki zilikuwa zikisimamiwa na hawa Maxcom. Lakini tukaambiwa kwamba TTCL ndio ambao watafanya hii kazi sasa hivi ya kukatisha tiketi na kusimamia mambo yote ya kielektroniki. Jana au leo TTCL wametoa tamko. Wametoa tamko wakikanusha kwamba wao hawahusiki na kukatisha tiketi, isipokuwa kazi waliopewa ni ya kutoa support ya hivi vituo vya mabasi ya mwendokasi, kutoa support katika mashine za kukatia tiketi kupitia mtandao wa internet. Sasa matokeo yake ni kama hivyo unavyosema sasa kwamba tume badala ya kupiga hatua mbele kwenda kwenye card, smart card ambako watu wote walitakiwa wafanye hivyo, tumerudi kwenye tiketi za kawaida za mabasi. Na kama unavyofahamu sasa, katika vituo vile vya mabasi ya mwendokasi kuna njia za kupita ambazo ili upite lazima ile kadi yako iweke pale uiskani. Matokeo yake njia inayotumika inakuwa ni moja, ndio maana unaona umati wa watu unakuwa ni mkubwa namna hiyo. Unafikiri nini kifanyike ili kuweza kutatua tatizo hili?
kwanza hiyo njia ya mtu anakatiwa tiketi, anachaniwa tiketi, alafu anaenda pale ili uingie kule ndani, anakuwepo pale mtu fulani au askari au sijui nani, anachukua ile tiketi yako anachana. Sasa kwa mfano akichukua nyingi alafu akaziweka mfukoni, baadaye akazirudisha kule zikatumika tena, tayari serikali inapoteza mapato. Kwa hiyo mimi ninachosema tu ni kwamba haya mambo jamani, tunapoanzisha lazima kujiandaa, kwa sababu kama Max Malipo alifanya vile, ina maana hilo shirika lenyewe lilishindwa kupata hiyo mitambo. Yaani shirika lishindwe kupata huo mtambo wa kutengeneza wa kurahisisha hiyo kazi. Wewe Azizi uwe nayo, lakini kampuni kubwa ya serikali ishindwe kweli. Sasa ndio mambo ambayo yanaturudisha nyuma. Kwa sababu mimi sioni sababu yoyote kwamba mtu binafsi awe na uwezo huo, alafu shirika la umma ambalo linaweza likapewa billions of shillings na serikali ikashindwa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo matokeo yake sasa tunarudi nyuma, hatuendi mbele. Ni mradi ambao tulikuwa tunautegemea, Watanzania walikuwa wanautegemea, na mpaka nchi za nje zilikuja kuiga huu mradi wa mwendo kasi, mwendo wa haraka huu. Lakini sasa haya mambo yanayotokea sasa hivi ni mambo ya kukatisha tamaa ambayo kwa kusema kweli viongozi wa UDART wanatakiwa wafanye chini juu ili tatizo lisitokee tena katika nchi yetu.
Tunaambia pia kwamba kuna mgogoro wa kisheria pia kati ya UDART na Maxcom.
Imefikia mahali wamepelekana mahakamani na ndio maana inaweza kuwa ni chanzo cha haya matatizo ambayo yanatokea. Serikali inasema hiki, lakini baadaye unagundua kwamba kuna hiki na hiki na hiki. Serikali inasema TTCL ndio ambao watasimamia tiketi. TTCL wanakataa. Maxcom wanasema mkataba wao unakwisha, lakini kuna vitu 1 2 3 vimekiukwa. Unafikiri kuondoa ukakasi wa namna hii katika utendaji wa miradi hii mikubwa ya serikali, nini kifanyike?
Ya, kwa hayo mambo ya mahakamani nini hatuzungumzie. Ushauri wangu tu mimi ni kwamba serikali au mashirika ya umma yana uwezo mkubwa sana na wana uwezo wa kusaidiwa na wizara husika. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ambavyo vinakwamisha kupatikana kwa tiketi au kupatikana kwa kadi. Tuliambiwa siku ile kwamba kulikuwa na kadi, wanasema kuna kadi maalum zinaitwa QR codes. Kuna zile kwenye kadi kuna QR codes ambazo ni kadi maalum kwa ajili ya usafiri huu, lakini hakuna tunachokiona. Haya, hizo kadi smart card kwamba zingechukua nafasi ya tiketi, hakuna tunachokiona mpaka sasa hivi hapa. Kwa hiyo watu wa mwanzo kabisa waliopata hizo smart cards ndio ambao wanazo mpaka dakika hii, lakini mahitaji yalikuwa ni mengi, lakini hakuna kilichofanyika. Sasa hizi changamoto zinatakiwa zifanyiwe kazi haraka sana na uongozi uliopo sasa hivi wa UDART ili nini haya matatizo yasiendelee na tusichafue huu mradi ambao kwa kusema kweli ni kioo kwa nchi zingine za Kiafrika.
Naam, bila shaka wahusika watakuwa wamesikia. Hali ni mbaya katika vituo vya mabasi ya mwendokasi sasa hivi. Abiria wengine wanapita katika maeneo ambayo hayaruhusiwi na hivyo kuhatarisha usalama wao na usalama wa mabasi ya miradi. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba serikali itasikia hili na wahusika watachukua hatua haraka iwezekanavyo. Mpaka hapo mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim, studio nilikuwa na mchambuzi wetu Elvan Stambuli, na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masaya kuweza kuhitimisha Global Habari.